Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Okay, hii ni Gen X Online TV. Welcome katika channel pendwa zaidi. Mimi nakukumbusha tu kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele, wakati huu ni wako mahususi sana wewe kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi stori zetu na habari haswa za kimichezo na burudani ziwe zenye kukufikia kwa wakati kabisa. Wengi ambao wanafuatilia Gen X au wanafuatilia michezo leo wanafahamu kama kuna dabi kubwa sana katika ligi kuu Tanzania bara. Wengi wanalifahamu kama Tanzania Premier League, ambapo katika season ya 20 na 21, yani mwaka 2020 kuelekea mwaka 2021, tumeona michezo mingi sana, lakini moja kati ya mchezo ambao unakuwa unanyumbulisha au unapendezesha katika ulimwengu wa soka haswa katika ligi la Tanzania bara ni kati ya mechi ya watani wa jadi, yani Simba dhidi ya Yanga. Hii ni moja ya mechi ambazo zinazokuwa zinapendwa sana, lakini pia vile vile huwa zinakuwa zina wafuasi wengi ambao wanapenda kutazama mchezo huu. Tunafahamu sasa hivi Simba inaongoza ligi kwa kucheza michezo 25, lakini pia vile vile kwa kuwa na pointi 61. Wanafuatia Yanga ambao hao wana washindi wa pili au nafasi ya pili, ambao kwa sasa hivi wana pointi 57 kwa jumla ya michezo 27. Uwiano hapo kuna michezo miwili ambapo Yanga amemzidi Simba, ingawa pia Simba anaongoza ligi. Sasa hii hapa ni lineup ya timu ya Simba ambayo hapa tunakuletea wachezaji ambao wataanza kikosi cha kwanza katika mchezo huu wa leo. Golikipa anakaa Manula, namba 2 anakaa Kapombe, namba 3 anakaa Hussein, namba 4 anakaa Kennedy, namba 5 anakaa Wawa, namba 6 anakaa Nyoni, namba 7 anakaa Bwalya, namba 8 anakaa Mzamiru, namba 9 anakaa Mugalu na namba 10 anakaa Chama, namba 11 anakaa Miquissone. Na katika upande wa sabu kuna Kakolanya, kuna Ame, kuna Mkude, kuna Morrison, kuna Kagere, lakini pia vile vile kuna Boko na Ajibu. Unafahamu vizuri klabu ya Simba na mchezo wake wa mwisho unakumbuka alianzishwa Kagere na moja ya mchezo ambao walikuwa ni mgumu sana ambao walicheza dhidi ya Dodoma Jiji. Mimi nakukumbusha tu hapa, unaweza wewe mwenyewe ukafahamu, je, kwa kikosi hichi cha kina Miquissone, Chama na Mugalu pale mbele, upande huku wa kina Shabalala mabeki kinaweza kikawazuia kikosi cha Yanga. Lakini pia vile vile katika kikosi cha Yanga wachezaji ambao wataanza, kuna goalkeeper pale Metacha, kuna Kibwana, kuna Adeyum, kuna Shaibu, kuna Lamine, kuna Mauya, kuna Kalinyo, kuna Nchimbi, kuna Fiston Salom Toto, lakini pia vile vile mbele hapa kuna Yakuba, lakini pia vile vile kuna Ntiba Zonki za Fazawao huyu. Lakini katika upande wa sabu kuna Shikalo, kuna Godfrey, kuna Mamunyeto, kuna Saidi Juma, lakini pia vile kuna Kaseke, kuna Waziri Junior, kuna Farid Musa na kocha wao mwenyewe pia atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wenye kuiwakilisha kikosi hicho cha timu ya Yanga. Mimi napenda tu kukufahamisha kwamba ukiona dabi kubwa kama ya Yanga dhidi ya Simba au Simba dhidi ya Yanga, mchezo wao unakuwa si wa kitoto. Cha kwanza, timu zote zinakuwa zimekamiana kwa kuwa zote zinakuwa na kiwango ambacho kinakidhi katika kucheza hiyo dabi, na unafahamu uwanja wa Mkapa unavyokuwa unajaa, mashabiki ni wengi sana, haswa mashabiki wa pande zote mbili. Leo tunaweza kumuona Feitoto katika ubora wake, lakini pia vile vile tunaweza kumuona Miquissone pia katika ubora wake. Je, Miquissone huyu ambaye tunayemuona katika michezo ya Klabu Bingwa Afrika ndio yule ambaye tutaweza kumuona katika mchezo dhidi ya Yanga? Lakini pia vile vile tunaweza kusema, je, Feitoto ambaye anafanya vizuri katika mechi kadha wa kadha katika ligi kuu Tanzania bara anaweza kufanya makubwa dhidi ya mchezo wa Simba? Lakini pia vile vile kuna wachezaji wengi ambao wanaonyesha ubora. Leo pia ndio siku ambayo Morrison anaweza kuonyesha ile hali yake ya mapenzi haswa akichezea klabu ya Simba na tofauti na alivyokuwa akichezea Yanga. Mimi nakukumbusha tu Yote haya ni moja ya mihemko ambayo mashabiki pia wanakuwa nayo, haswa wakiwa uwanjani. Wanatamani sana kuona klabu yao ya Yanga ikifanya vizuri, lakini pia vile vile kwa mashabiki wa Simba wanatamani kuongea au kuona timu yao ikifanya vizuri, ili mradi katika haswa wanapotaka kushabikia timu yao wafanye vizuri zaidi ya mara moja au mara mbili. Mchezo huu pia katika nyarada ya soka inaweza kuonyesha ni nani ambaye anaweza kuwa bingwa, ingawa tu timu ya Simba imemzidi Yanga michezo miwili, Yanga imemzidi Simba michezo miwili mbele, lakini Yanga ana advantage kubwa. Kama mchezo wa leo akipata ushindi inaweza kukaa katika nafasi nzuri kwake katika kuongoza ligi katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia vile vile kufanya vizuri zaidi kupata nafasi ya kushiriki kombe la klabu bingwa Afrika, ambapo mpaka sasa hivi timu ya Simba wapo katika hatua ya robo finali, na katika robo finali hiyo mchezo wao wa kwanza kabisa huo watacheza kule katika nchi ya South Africa, ambapo watacheza na timu ya Kaizer Chiefs. Sasa tuzungumzie hapa leo mchezo huu kati ya Simba na Yanga. Wewe nani ambaye unaona katika nafasi kubwa sana? Je, ni upande wa Simba au ni Yanga ambaye anaweza akafanya vizuri zaidi na kutoka na pointi tatu muhimu, ingawa timu ya Simba katika mchezo huu ndio wako nyumbani, ambao hawa wanawakaribisha timu ya Yanga. Wengi wana shauku, wengi wana matamanio tofauti, wengi wanahitaji pia kuona kile ambacho kitakuwa kinaendelea haswa katika nyanja za soka katika timu hizi mbili kati ya Simba na Yanga. Kuna watu wengi ambao wanafanya vizuri katika timu ya Simba, tukiangalia katika timu ya Yanga na Simba. Tukiangalia katika timu ya Yanga kuna mtu kama Kaseke, kuna mtu kama Sapong, kuna mtu kama Yakuba, kuna mtu kama Mokoko, kuna mtu kama Yasin. Hawa ni wachezaji ambao wanawakilisha vizuri sana timu ya Yanga. Lakini pia vile vile katika timu ya Simba kuna beki machachali Onyango, beki la kati pale Wawa, kuna Shabalala, kuna kina Chama, kina Nyoni. Hawa wote ni mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha Simba. Kwako karata yako inaenda wapi? Inaenda kwa upande wa Simba ama inaenda kwa upande wa Yanga? Je, Ntibazonkiza ambaye tunamfahamu ndiye ambaye leo atakiwasha vizuri na kuitetea timu yake ya Yanga? Nafasi hii ni yako. Mimi nakukumbusha tu kama hauja subscribe, subscribe, like na comment, ili mradi mchezo huu uweze kutazama vizuri zaidi na kutuma zile like zako, comment katika mchezo huu wa watani wa jadi, ambapo timu ya Simba itawakaribisha timu ya Yanga, huku Simba ikiwa ina pointi 61 ambapo imewazidi Yanga, na Yanga ni nafasi ya pili ikiwa na pointi 57. Kwako karata yako ni nzuri sana. Subscribe, like na comment ili mradi tuwe sawa katika hili. Bana, chao.